Mkongwe wa muziki wa hip hop and rap kwa Tanzania, CHIDI BEENZ ameibuka na kuibua mapya kuhusiana na lile sakata lake la kuhitaji pesa, ambapo yeye mwenyewe anasema kwamba kuna watu ambao hana mkataba nao, hana makubaliano nao yoyote yale, lakini wamekuwa wakitumia pesa zake na amekuwa akitumia njia ya kawaida sana ya kuwasiliana nao katika namna ya kuzipata pesa zake, lakini imekuwa changamoto. Kama nakumbukumbu vizuri, siku kadhaa zilizoweza kupita, CHIDI BEENZ aliwahi kufanya interview na vyombo vya habari tofauti tofauti akilizungumza swala hilo la baadhi ya watu kumiliki kuchukua pesa zake bila kuwasiliana naye, na moja kati ya watu ambao aliwataja kuhusika na kuchukua pesa zake ni MX CARTER. Sasa leo tena ameibuka na kuibua mapya kuhusiana na hilo hilo sakata la kutaka pesa zake. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, rapper CHIDI BEENZ ameposti picha ambayo inaonyesha ni WhatsApp na inaonyesha ni maelezo ya masuala ya pesa, kuingia kwa pesa, ambapo kwenye caption ameandika kama ifuatavyo: Navyosema watu wana pesa zangu na maanisha sikurupuki. Mtu hufanyi naye kazi wala huna naye mkataba wowote, na anatumia yeye pesa zako na anakuonyesha tumefika hapa. Hufahamu hata moja kuhusu wewe, lakini unalofahamu ni maagizo yangu ya pesa. Nimepiga simu pia kwa mdogo wangu MX leo, nataka pesa zangu na najua watu mnazo. Mimi sio chizi. Baada ya kumaliza matibabu yangu ya afya nahitaji pesa zangu, muanze tena kunitishia kunipeleka mahakamani. Akaandika jina lake pale, Rashidi Abdalla Makwilo. Again akaposti chati za WhatsApp ambapo hapa alikuwa anawasiliana na MX, ambapo kwenye hizo chatting kuna ujumbe ambao yeye kauandika unaosomeka kama ifuatavyo: nahitaji pesa zangu, nafanya matibabu yangu ya afya yangu, kisha nahitaji pesa zangu. Umetishia kunipeleka mahakamani mpaka leo na kuangalia tu, nikijua utajua sina noma zaidi ya kuhitaji pesa zangu. Then kwenye caption akaandika, ndugu zangu, najaribu kuonyesha fea yangu jinsi ninavyotaka pesa zangu bila roho chafu wala tishio. Ninaumwa kidogo najitibu, lakini nahitaji pesa zangu. Mpaka sasa tumeujua huku na kule kishambenga nao hakuna lolote, bado nahitaji pesa zangu. Again akaja kuposti tena WhatsApp ambapo alikuwa anawasiliana na mtu hapa ambaye anasomeka kama JM John Mbanga, ambapo aliposti masuala ya pesa then akasindikizia na ujumbe, sina noma na mtu zaidi ya kutaka vyangu na soon nitasema kupitia muziki labda nitaeleweka. Hayo ndio ambayo ameweza kuyaposti rapper CHIDI BEENZ katika lile sakata lake la kusema kuna watu ambao wanatumia pesa zake and direct, akimtaja MX CARTER na kuhitaji pesa zake bila ugomvi wowote. Kama anavyosema kwa sasa haiko vizuri kiafya, lakini bado anahitaji pesa zake. Of course hii ni Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.